Kama mimi hapa pamoja na mke wangu Grace Gabriel Chumbi, jina la baba yake ni Petro Kabange. Lakini pia tunao watoto ambao ni tunda la wauguzi, ambaye mmoja anaitwa Joan Success na mwingine anaitwa yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano ambayo inaongozwa na mama yetu Samia pamoja na waziri wa afya pamoja na wauguzi wote wa mkoa wa Pwani kwa ajili ya kutupa nafasi hii muhimu na adimu ya kuweza kusimama mbele yenu na kuweza kutoa ushuhuda huu. Kwa majukumu yetu ya kikazi, sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo katika masuala ya kilimo kidogo kidogo cha bustani, lakini pia tunajishughulisha na taasisi za dini katika hali ya kujitolea. Mbele yenu tumesimama kutoa ushuhuda na kuwashukuru wauguzi wote kuanzia hospitali ya Msoga, hospitali ya Tumbi, hospitali ya Kibaha mji na Mloganzila. Huko kote tumekanyaga. Kwa hiyo wauguzi wote wa hizo hospitali zote tunawashukuru sana. Na kabla sijaanza kutoa ushuhuda, labda ningependa kuwauliza swali dogo. Kwa mfano, wewe ni baba wa familia, alafu mke wako amepata mimba mara mbili na zile mimba katika hali ya uchanga zimetoka, na alafu akapata bahati ya kupata tena ujauzito mara tano, na watoto wanapofika katika umri wa miezi 5 hadi 7 hao watoto wanakufa. Kwa maana nyingine, hao watoto ambao wamesimama Blessing pamoja na Success ni watoto, ni mimba ya 8 hadi sasa wanapatikana. Ina maana hapo tumezika watoto zaidi ya 7. Na hapa nilipo nina maana shahidi ni vizuri aje na vielelezo mahakamani. Hapa nilipo nina makadi ya kliniki kama yote. Na makadi ya kliniki kama yote, kwa sababu katika kila mimba lazima upate kadi ya kliniki. Na kama kutobolewa, tumetobolewa mara zote, lakini tunamshukuru Mungu kila tulipokuwa tunatobolewa tulijikuta kwamba tuko salama. Lakini kwa kweli tulipita katika mazingira magumu sana, na safari ya uchungu ilianzia wakati wa hospitali mojawapo, sitoitaja kwa jina, lakini ni ya serikali. Mwenzangu akiwa na ujauzito wa miezi 7, basi hali ya hatari ikajitokeza, na baadaye ikatafutwa ambulance akakimbizwa katika hiyo hospitali, na baadaye muda sio mrefu nikaja kuambiwa kwamba kiumbe kimefariki kikiwa na miezi 7. Basi mama yangu mlezi alikichukua tukaenda tukakistiri. Lakini baadaye tena ikatokea tena watoto mapacha, nao walipofika miezi 5 ikatokea hivyo hivyo, na ikata hiyo habari. Ikatokea tena watoto mapacha. Makadi yapo na kila kitu kinaonyesha hapa, na hata zile matangazo ya vifo, kwa mfano hili ni tangazo la vifo na kadhalika ya watoto hao ambao. Kwa hiyo ikatokea hivyo tena, ikatokea tena mara ya 3 na ikatokea tena na mara ya 4. Kwa kweli mimi kama baba wa familia, kwa kupoteza watoto mara zote hizo, ilifika mahali kidogo kama kidogo nilitaka kuchanganyikiwa na nilijisikia huzuni sana. Lakini wauguzi waliendelea kututia moyo, wauguzi waliendelea kutuelekeza hata kwa baadhi ya madokta bingwa, na zaidi sana hizi taarifa zilipowafikia wauguzi wa Kibaha mji, waliweza kuendelea kutupa ushauri, tukaonana, tuonane, wakatuunganisha na dokta pale Tumbi. Nisingependa kutaja majina ya watu, lakini kuna siku moja nilipoonana na huyo dokta, Baada ya kuunganishwa naye alikuwa anaitwa Dr. Moro, akasema umesumbuka sana, lakini sasa hivi utapata. Lile neno kama alivyosema mchungaji lilinitia moyo sana, lilinitia moyo na nikasema huyu ni mtu ambaye ana professional, kwa hiyo naamini anachosema ni cha uhakika. Lakini hatujafuatilia maelekezo yake kwa kweli. Sisi wenyewe ilikuwa kama kidogo uzembe wetu, au labda ni kwa sababu tuko mbali kidogo kule Chalinze, lakini lile tatizo likajitokeza tena na ile mimba baadaye ikaja ikatoka tena wale watoto. Baadaye tuliporudi kwake akasema kwa nini hamjaja kufuatilia? Anasema mlitakiwa muendelee kufuatilia. Tukamwambia kwa kweli tulikosa. Sasa kwa kipindi hicho sasa alikuwa tena na ujauzito mwingine. Kwa kweli baada ya hapo wauguzi wa Kibaha pamoja na Msoga pamoja na Tumbi waliendelea kutushauri, kutuelekeza dawa za kutumia ili kusababisha mimba hiyo imara na kadhalika na kadhalika. Na ikafika siku moja sasa katika kuikata hii habari, mwenzangu akiwa na miezi 5 akajisikia tena dalili za hatari na damu ikaanza kutoka. Kwa kweli ilinipeni sana, kwa sababu kumbuka kipindi chote hicho wakati anabeba huo ujauzito inabidi awe bed rest. Kwa hiyo anapokuwa bed rest ina maana yeye hafanyi chochote. Mimi kama baba itabidi nijitahidi katika kila namna kuhakikisha maisha yanaenda, lakini mwisho wa siku unaambulia kuzika. Basi sasa alipopelekwa Msoga, tukajaribu kuwasiliana na wauguzi pia wa Kibaha. Waliposikia hiyo issue wakapiga simu haraka sana, wakasema tunamhitaji huyo mgonjwa kwa haraka sana huku. Kwa hiyo kwa kweli kwa sekunde chache ilitumwa ambulance pale Msoga, na wale madaktari kwa kweli waliheshimu sana mamlaka ya huku juu. Walimwandaa haraka haraka, akawekwa kwenye ambulance, akaletwa sasa Tumbi. Alipoletwa Tumbi nao wakasema sawa, lakini hii kesi lazima pia kwa msaada zaidi tuipeleke Mloganzila. Na nafikiri alilala siku moja tu pale, wakashauriana na watu wa Mloganzila wakampeleka Mloganzila. Na alipofika Mloganzila, ambaye haya yote ni madokumenti ya Mloganzila, kwa kweli walimwattend vizuri sana, yani alikuwa anaangaliwa vizuri sana, kila dakika anaendelea kuchunguzwa na kuangalia, na mwisho wa siku japokuwa alijifungua kabla ya wakati wakiwa watoto njiti, lakini mmoja alitoka kwa njia salama na mmoja akatoka kwa njia ya upasuaji, na ndio kwa mara ya kwanza huyu mama na pamoja na mimi ndio akaweza kubahatika kuwapata watoto hawa. Sasa kwa kifupi, naomba tu mimi kama baba wa familia kwa kweli niwashukuru sana wauguzi kwa jitihada hizi kubwa, na sana sana pia niwaombe Watanzania wote kwamba tujenge imani na wauguzi pamoja na madaktari, tufuate ushauri wao. Na kuna wamama wengi na familia nyingi pia zinapitia tatizo kama hili la uzazi, lakini tukimwamini Mungu na kufuatilia ushauri wa madaktari, mimi naamini uzazi unaweza kupatikana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wauguzi wa mkoa wote wa Pwani. Kazi yenu ni njema sana, matunda yake ndio kama haya, na sisi ni wachache tu, lakini nafikiri huko mitaani wako wengi sana ambao wamefaidika na huduma zenu bora na zilizotukuka. Na kabla sijaacha maiki kwa mwenzangu, nizungumze tu, huyu mama kwa kweli amekuwa kwenye bed rest muda mrefu, na amekuwa katika kulea watoto mapacha, na nafikiri hapa kuna taasisi mbalimbali. Kabla ya hapo mama pia alikuwa ni mjasiriamali, lakini kutokana na haya aliyopitia mambo mengi sana yamevurugika. Kwa hiyo ninaamini pia kitu kingine kutatokea na watu wenye huruma na upendo pia ambao wanaweza wakamshika mama mkono huyu na kumwambia mama, tutakuwezesha hata katika mtaji sasa urudie katika majukumu yako ambayo ulikuwa unayafanya zamani. Asanteni sana.
Mengi ameongea, lakini naweza nikaongea sababu kiukweli mimi ndio nilikuwa nabeba na uhalisia wa uchungu ninao. Ninawashukuru sana, ninawashukuru mno. Mengi nimepitia katika hicho kipindi, mimba 7, hamna hata mtoto mmoja.
Mimba saba hizo hizo pacha tatu, hamna hata mtoto. Naenda hospitali na mimba, narudi nyumbani sina mtoto. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni kipindi ambacho ni neema ya Mungu tu. Ninawashukuru sana wauguzi, maana hata nilipokuwa naanza kliniki hawakunikatisha tamaa, waliendelea kusema fuatilia na bado Mungu ni mwema, utapata. Mpaka dakika ya mwisho. Kawaida ya mama anapima kliniki mara moja, lakini mimi kwa kujali na kwa kuwa na moyo wa upendo wakanipa baada ya wiki mbili. Nikawa naenda baada ya wiki mbili, wananiulizia kwa ukaribu mno na kwa moyo wa upendo. Kiukweli kutoka moyoni, mimi binafsi nimewaona wana upendo na wana moyo wa kujali kabisa. Na hata ninapokutana nao mahali popote, maana kugundua kwamba ni muuguzi ana inform, hata kama umekutana labda kwenye daladala, moyo wangu unasema Bwana Yesu Mungu wakumbuke hao watu, sina cha kuwalipa. Maana hata wale ambao nimepita kwenye mikono yao hakuna hata kitu nilichowapa cha kusema asante, lakini moyo wangu unasema Mungu, hawa watu wakumbuke, wamefanya kazi kubwa mno ya kunitia moyo, ya kuniunganisha na madaktari, hivyo. Maana hata pale nilipoanza kliniki ya mara mwisho hakuniacha hivyo niende nyumbani, akaniunganisha tena na daktari pale pale. Baada ya kuishia hapo, wakapiga simu huku, na hawa Mji Mwema, Mungu awabariki mno. Maana kiukweli niongee uhalisia, hawa watoto ni juhudi zao. Hali ambayo ilitokea mara ya mwisho nayo ningewakosa, maana nayo ilianza kumwagika maji ghafla, naenda hospitali wanasema ni maji. Ndipo sasa hiyo harakati ya kutafuta usafiri wa kunileta hospitali kuu. Kwani wangezubaa napo nikaachwa kule kule, ningeongea mengine. Kwa nasema juhudi zao Mungu amewafanikisha. Mimi nina watoto na mimi ninaitwa mama watoto. Sio jambo rahisi.